Samihi idha wadatihi Muhammad liannahu satuhmadu uqba. Qur'ani ni kitabu kitukufu. Qur'ani ni mwongozo wa maisha ya watu. Qur'ani ni kitabu kinachokusanya watu, hakitawanyi watu. Qur'ani ni kitabu cha mapenzi. Qur'ani ni moja. Qur'ani ni nuru, lakini pia Qur'ani ni bustani ya kustarehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilifika akataka kitu kwa watu, akatumia lugha ngumu sana kwa maneno yanayopatikana katika Surati Al-Ahzab aya nambari 21, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana ala takhsis liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Walimu zetu hawa wanajua kanuni ya inna na qad zinapoingia, inna katika jumla ismia na qad katika jumla fi'lia, ikiwa na maana moja, asili yake habari inakuwa ni inkari. Maneno yalipingwa, maneno yalitishiwa. Sasa inakuja inna ama inakuja qad kutia msisitizo kwa hicho kinachobishwa na watu, kinachopingwa na watu. Lakini khilafu dhalik, unaweza ukaiona inna na qad inakuja katika jumla, si kwa ifada kwamba ni jumla inkari, lakini inakuja ni tahqiqi khabar, kama inna Allaha wa malaikatahu, hakuna aliyepinga, tahqiqan lil khabar. Wa ajaba, kwa nini sasa ikiwa tahqiqan lil khabar, kwa nini taukidi ziwe nne katika aya hii? Lam, qad, lakini takdimu al-khabari ala al-ismi, lakini yenyewe jumla ismia, taukidi nne. Kwa nini laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana? Kuna kitu hapo kilitazama, wallahi, kwa hakika kabisa, kana lakum, imepatikana kwa ajili yenu. Hicho kilichopatikana hakikupatikana tu lakum, kwa maslahi yenu ninyi. Nini? Fi rasulillah, katika mfumo mzima wa maisha ya Mtume Muhammad, ndani ya mfumo mzima, dharfiyatun makaniya fi rasulillah, ukiingia ndani ya maisha yote ya Mtume Muhammad, hakika yani maneno yote, neno lenyewe uswatun hasana, yote hayo anathibitisha Mungu hilo. Wapo watu wameamua kwa maksudi wamwige Ronaldo, wapo watu kwa maksudi wamwige Zidane, ndio maisha yao. Lakini usishangae kuna watu leo wanamwiga ngoma mpaka anapotembea. Sio ngoma kwa maana ya tablu, ngoma kwa maana ya yule mchezaji wa wale jamaa. Sasa wewe kama hodari wa kuiga, Mungu anakuelekeza kuna mahala ukaige maisha yako, iga hapo. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Maneno haya yaliumiza vichwa vya watu, ili watu wachukue sasa kumuiga Mtume Muhammad. Wakapatikana masahaba matabi, waume kwa wake, wakimueleza Mtume ili wamsikie Mtume wa kumsikia wapate kumuiga. Lakini kila aliyesema aligusa.
Wasemaji wote tunaowasikia, aliyempatia Mtume Muhammad kumueleza kiukamilifu ni mtu mmoja tu, naye ni mwanamke. Waliobakia wote wamemgusa Mtume kumueleza, aliyempatia ni mtu mmoja tu, naye ni mwanamke, Ummul Mu'minin Aisha. Alishindwa kumueleza kimoja baada ya kingine Mtume. Alipoulizwa, watu wanataka wamwige Mtume, watu wanataka wasome Mtume, hawezi kueleza alikuwa kadha, alikuwa kadha, alikuwa kadha. Mama Aisha alisimama sehemu moja, kana khuluquhu al-Quran, kamaliza, na ndiyo aliyopatia peke yake. Ukitaka kusoma tabia na maisha ya Mtume, tumbukia katika Qur'an. Qur'an vipi? Qur'an haina fitna. Dhaka huwa Rasulullah Muhammad. Mtume yuko hivyo. Ikiwa Qur'ani haina fitna, Mtume yuko hivyo. Qur'ani haina mudahana, haimpambi mtu kwa uongo, kitapeli. Qur'ani ikikupamba imekupamba kweli. Dhaka huwa al-Mustafa Muhammad, huyo ndio Mtume. Kana khuluquhu al-Qur'an. Qur'ani inapenda watu. Dhaka huwa al-Mustafa Muhammadun sallallahu, huyo ndio Mtume Muhammad. Kana khuluquhu al-Qur'an. Kila unapoisoma Qur'ani, kila unapoitafuta Qur'ani, tafsiri yake unamsoma Mtume Muhammad. Mtume hakupenda vya watu asivyopewa. Mtume hakupenda vya watu asivyopewa. Ukisoma Qur'ani ndivyo ilivyo. Kila sifa aliyoipamba Mwenyezi Mungu Qur'ani ni sifa yake, na kila mtume sifa penda watu, na hayo ndiyo yaliyokuwa maisha ya Mtume Muhammad. Kwani wangapi walichezea Qur'ani wakaifanyia kwa maslahi wanayoyajua wao, lakini Qur'ani wanaiona bado ipo, na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Waliomtukana wakamtukana, waliomshambulia wakamshambulia, waliompiga wakampiga, lakini bado wanamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kathira tabasumi. Ndio kwanza anatabasamu, unamtukana kana kwamba unampaka mafuta. Kwa nini asipendwe? Kwa nini asisifiwe? Kwa nini asishangiliwe? Maneno maarufu yanasomwa kila siku na watu. Hassan ibn Thabit akimsema Mtume Muhammad, wama faqada al-maruna mithla Muhammad wala mithluhu hatta al-qiyamati yufqadu, kuwa utakavyokuwa. Na hiyo mali nafia, lakini imekuja ni zaida liifadati taakid, ay waqad faqada al-maruna mithla Muhammad, hakika waliopita wote wamemkosa kiongozi mwenye sifa kama Nabii Muhammad, hawajampata dunia toka ianze. Wama faqada al-maruna, ay waqad faqada al-maruna mithla Muhammad, isitoshe wala mithluhu, na haitatokea, sio uko nyuma, haitatokea kupatikana kiongozi kama Muhammad hata kiyama, mpaka kiyama kinasimama. Mpende unayempenda, imamu wako, kiongozi mwadilifu, mzuri atakavyokuwa, lakini hajafikia level ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiyun atana ba'da yasin wa fatratin min ar-rusul, huyo ni mtume ambaye ametujilia baada ya kitambo kikubwa kupita tokea aondoke Nabii Isa, na dunia ikiwa na ukame inahitaji muongozo, ndio anakuja Muhammad ibn Abdullah hafidhu Abdul Muttalib. Tena amekuja mtume wal awthanu fil ardi tubadu, kinachoabudiwa duniani ni masanamu. Mwingine ana Mungu kiunoni kwake, mwingine ana Mungu mfukoni, mwingine ana Mungu wani, mwingine ana Mungu chumbani, kila mmoja ana wake. Mwenyezi Mungu anamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qad ja'akum min Allahi nur.
Ya Rab.
Alikuja Mtume, ulimwengu ukabadilika. Faamsa sirajan mustaniran wa hadiya. Yeye sasa katika kiza kizito, Nabii Muhammad sasa yeye ndo akawa ndiyo taa mustaniran, taa inayoongoza watu. Mustaniran istanara yastanir, alhamza wasin wa taa litaakidi aidan, taa ya hakika isiyo na mashaka, sio kama taa ya TANESCO mara imezimika. Ndiyo maana akasema mustaniran, sio muniran. Ikiwa munira inaweza ikawa, lakini hii ni mustaniran ambayo haina mashaka katika mwanga wake. Tena wahadia huda dalalati wal irshad, sio huda tawfik, na ndiyo kiongozi sahihi. Tena yaluku kama la hasaqi muhannad, kila unapokwenda Mtume anang'ara, anameremeta kama upanga original uliotengenezwa kule India, mabingwa wa kutengeneza panga. Faandharana nara wabashara jannat, ndio kazi alikuja kufanya Nabii Muhammad, akatuelekeza kila yale ambayo yasiyofaa yatakayopelekea tutumbukie motoni, lakini si kama haitoshi, akatuelekeza kila ya mazuri yatakayotupelekea tuingie peponi. Waallamana alislama fallaha nahmadu, kipenda fallahu fallaha nahmadu, kipenda fallahu nahmadu. Akafundisha Uislamu wa sawasawa, na kwa hilo tu kutuletea mtu sampuli hii, Mwenyezi Mungu tunashukuru. Nani anaweza akasema kwao wana kiongozi? Kijijini kwenu mna kiongozi wenu wa kijiji, lakini ndio yule yule ambaye zikiletwa mbolea viroba vitano viwili anaweka ndani, vitatu mnagawana kijiji kizima. Lakini Mtume Muhammad hakuwa hivyo. Msome Salman Farisi na sababu za kusilimu. Msome Salman Farisi na sababu za kusilimu. Baada ya kusoma, alipokuwa akijificha, anatumbukia kwa yule kasisi, anakwenda kusoma kule. Salman Farisi anamwambia mimi natumwa na kwenda huku, anapewa kifuko cha tende apeleke sadaka kwa Mtume Muhammad. Salman Farisi anaulizwa na Mtume, ni zawadi ni sadaka? Salman Farisi anamwambia Mtume, hii ni sadaka. Anamuuliza mara ya pili, ni zawadi ni sadaka? Mtume anamuuliza Salman, Salman anasema ni sadaka. Anamwambia si haki yangu, anamwambia sio haki yangu. Anamkabidhi Bilali, gawia Waislamu. Usisahau Bilali ni Mwafrika na sisi tulikuwa tuna nafasi kwa Mtume Muhammad kuonyesha Mtume alikuwa ni mwadilifu. Ni kweli, faandharana nara wabashara jannatan wa allamana alislama fallaha nahmadu. Wasomi wa history wanajua Bilali ni Mwafrika, lakini Bilali ndiyo aliyekuwa mwenye dhamana ya mali zote za Waislamu. Funguo ya hazina ya Waislamu imekamatwa nani? Na Muafrika Bilal ibn Rabah. Leo anatokea mtu anasema Waafrika sisi mkojo wa nguruwe. Akili yako iko sawa sawa? Ingekuwa si mkojo wa nguruwe, mkojo wa punda, Mtume angetuthamini kiasi hicho mpaka tunakabidhiwa funguo ya dhamana ya mali za Waislamu. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Umu Sulaim anamuelewa Mtume sawasawa. Umu Sulaim, Umu Anas ibn Malik, Umu Abdillah ibn Abi Talha, anamuelewa Mtume na nafasi yake. Usisahau anamkabidhi Mtume Anas ibn Malik amtumikie. Anas ana miaka 10, lakini baada ya kufa baba yake Anas mzee Malik, akiwa ametoka katika safari za kibiashara, baadaye anakuja kujitokeza mmoja katika matajiri wa Madina anaitwa Abu Talha, akimtaka Ummu Sulaim kumuoa. Ni mwanamke aliyekuwa na kila sifa ya mwanamke. Wengine tumebahatika kupata watu wa kufungulia milango, tuna watu wa kufungulia milango tukichelewa. Lakini anaelezwa Ummu Sulaim ni mwanamke alikuwa na mapenzi ya namna yake, ni mwanamke alikuwa mzuri hasemeki, ni mwanamke anaelezwa alikuwa hawezi kutembea mbio, mwendo wake unahesabika kama ngamia aliyechoka. Ummu Sulaim mama yake Anas ibn Malik.
Abu Talha anakwenda kumtaka Ummu Sulaim, anamwambia wewe na utajiri wako huna hadhi ya kunioa mimi. Kwa nini hujampokea Mtume? Niache kidogo, nitakujibu. Baada ya muda anakwenda kumwambia Ummu Sulaim, siwezi kukukosa, niko tayari, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ummu Sulaim anamwambia kwa kuwa umesilimu mahali yangu Uislamu wako, sitaki kitu. Mwanamke wa kwanza katika historia ambaye mahali yake ni kusilimu kwa mwanamume ni Ummu Sulaim, mama yake Anas bin Malik, anaolewa na Abu Talha. Hilo ni dogo, hilo ni dogo. Ummu Sulaim anashika ujauzito, wakati wa kujifungua anapoteza fahamu. Ummu Sulaim anakuja kushtuka, anakabidhiwa mtoto mwanamume, anaambiwa mtoto wako mnyonyeshe. Anasema siwezi kumnyonyesha kabla hajakula mate ya Mtume Muhammad. Anachukuliwa mtoto yule anapelekwa kwa Mtume. Ummu Sulaimi anamwambia, imamu anafukuzwa, watu wamemwacha. Imamu hawezi kufukuzwa, ni mtu mkubwa sana, na pengine anayemfukuza ni mtu ambaye alikuwa anabeba mizigo kwenye msikiti. Sasa kastaafu, anataka uongozi msikitini. Alikuwa kuli bandari. Sasa kastaafu, anasumbua huku, anakuja kupambana na imamu aliyekaa darasani kusoma dini. Leo anafukuzwa, anadhalilika imamu na mbeba mizigo wa bandari. Sababu yake ni tumemwacha Mtume Muhammad. Ukisikia madrasa na madrasa hazisemi, hakuna kingine, tumemwacha Mtume Muhammad. Ukisikia shekhe na shekhe hawasemi, hakuna kingine, wamemwacha Mtume Muhammad. Tumo ndani ya mwezi wa Shaaban, nikae chini namaliza maneno yangu. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Mtume Muhammad alisema, aliwaambia wanafunzi wake, yanaorodheshwa matendo ya wana wa Adamu kila siku ya Alhamisi, kisha Mwenyezi Mungu anawasamehe waja zake. Wanabakia watu wawili, hawa hawasamehe, mshirikina, sio kwa maana ile ambayo watu wanajua kila aliyekuwa mganga mshirikina, ndio maana wamebadilisha watu wanaita ruqya, kwa sababu ukiwa mganga unaitwa mshirikina. Wamebadilisha jina wakaita ruqya. Ruqya ni Kiarabu, Kiswahili chake ni zinguo. Kuzingua ndio maana ya ruqya, ni Kiarabu, kuzingua. Dogo ile kazi unafanya ndio ile. Si mnashindana kwenye grupu kuonyesha matalasimu? Watu wa matatizo grupu. Maalesh, hatuzungumzia matalasimu yenu mnaonyeshana katika grupu la habari, maana sisi watu wamekosa mpaka nidhamu. Hatuko huko. Ndio shasema na shapita. Mkisikia mtaacha, msiposikia mtaendelea. Lakini ninachokusudia kusema, Mtume Muhammad kasema wanabaki watu wawili, mshirikina na yule ambaye kati ya yeye na mwenziwe ima wana shahna ima wana dhaghin. Yaani matumizi maneno mawili ya lugha. Shahna maana yake ni nongwa zisizokwisha. Kuna watu wana magomvi ya yeshi. Hii ni shahna. Huyu anajua simpendi yule na huyu anajua simpendi yule. Dhaghin, wewe unamchukia huyu mwenyewe hajui kama unamchukia. Unamsalimia, oh Sheikh Walid, Allah Allah, tunasikiliza. Ukitoka kuja safi tu. Hii ni dhaghin. Mtume anasema Mwenyezi Mungu atasema watu hawa warudisheni, hawapati msamaha hata yastalia, mpaka wakamalize nongwa zao. Laqad kana lakum fi rasulillah kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam khuluquhu alquran. Tumalize nongwa, tusameheane, yaishe, tuwe wapenzi kweli wa Mtume Muhammad. Tunayosemeana kinywani yawe ya kweli, yanatoka wapi? Moyoni. Ukimsifu mwenzio kinywani, iwe unamsifu kweli kutoka wapi? Innal kalama la fi fuadi wa innama ju'ila lisanu laha dalila. Maneno yote asili yake yanatoka moyoni, ulimi unathibitisha. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.